Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Eneo la kuzaliwa, Luka sura ya kwanza. Litakuwaje neno hili maana sijui mme? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa lango la uzazi, Mariamu anatakaswa kabla hajabeba mimba. Kwa Mariamu anaambiwa nguvu ya Mungu itakufunika ili kitakachozaliwa kiwe kitakatifu. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Yesu akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa Mariamu anapelekewa roho. Kwa aina fulani ya roho inazaa aina fulani ya mtu. Kwa Mariamu anapelekewa aina fulani ya roho ili atakachokizaa kiwe kitakatifu. Aina fulani ya roho inazaa aina fulani ya mtu. Kutoka sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia katika chavila cha manyasi, akakipaka sifa ya lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika maji kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya roho inazaa aina ya mtu. Kwa hapa tunaona lango la kabila la Lawi likamzaa Mlawi, na Mlawi huyo anaitwa Musa. Musa maana yake aliyeokotwa kwenye maji. Kwa Biblia inasema mtu mmoja wa kabila la Lawi akampata dada mmoja wa kabila la Lawi, wakaoana wakazaa mtoto. Sasa ninachokitaka hapa, kabila la Lawi lilibeba roho gani? Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe. Piga mstari, ghadhabu yao na ilaaniwe. Maana ilikuwa ni kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nimewagawa katika Yakobo Nimewatawanya katika Israeli, kila mmoja aseme amina. Kwa asili ya kuzaliwa hii yatoka kabila la Lawi, ikamzaa mtoto anaitwa Musa. Twende Kutoka sura ya 2 umuone Musa ni mtu wa namna gani. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga yule Misri, akamficha ndani ya mchanga. Musa anaua. Kwa hapa tunaona day one ile hasira aliyokuwa nayo babu yake ya kuua, na Musa anaua mtu. Kwa babu yake Musa aliua na Musa akaua. Kumbuka Musa ni kizazi cha 4, sio cha kwanza. Naongelea lango la soko na roho iliyoko langoni. Kwa baba mama lazima ushughulikie roho. Ni Musa huyu huyu Mungu alimpa amri 10 za Mungu. Wakati ameenda kwenye mlima kuomba, Musa anashuka akakuta wana wa Israeli wamechonga ndama. Kitu cha kwanza Musa alichokifanya, alichukua zile mbao 10 za Mungu akazipiga chini kwa hasira. Kilichosababisha Musa avunje ni zuio ambalo amelinyonya kwenye matiti ya mama yake na limetoka kwenye viuno vya baba yake, hasira. Kutoka sura ya 2 mstari wa 1, Musa ni Mlawi. Kwa kinachowasumbua Walawi hawa ni hasira. Wewe kabila lako unasumbuliwa na kitu gani? Kitafute. Walipoenda huko mbele wakafika nchi ya Jordan, Mungu anamwambia nenda kauambie mwamba huo ukatoe maji. Yalipofika kwa hasira akamwambia, enyi waasi mnanisumbua, niwatolee maji kwenye mwamba huu. Kabla watu hawajajibu akaukunguta maji, maji yakatoka, watu wakanywa. Lakini aliupiga mwamba kwa sababu ya hasira. Mungu akasema isiwe tabu, Musa njoo. Akampandisha kwenye kilima cha mlima Nebo. Nimefika mahali pale. Kwenye kilele cha Pisga nimefika mahali pale. Kamwambia Kanani ile wewe uingii. Kwa hapa si kwamba hujaokoka, umeokoka. Kinachokaa kwenye mlango wako wa kiuchumi kukuzuia wewe usimiliki si kwa sababu hujaokoka, hujashughulika na mlango. Kuna wengi wanaamini ukilala kwa sababu ulishaokoka Mungu atakunywesha uji. Hapana. Yako mambo usipoyangoa yanazaliana. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, usipoling'oa ukaliondoa kwenye mlango litakutesa. Kwa hapa siongelei wokovu wako kwamba haujakamilika. Wokovu wako umekamilika, mimi nakupeleka kwenye kuwajibika. Kwa kama Mungu alisema nitakula kwa jasho, mimi nilale nyumbani alafu wewe uje ujisalishe kama nitakula. Mathayo 15:13. Akajibu akasema kila panda asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa kuna mapando yamepandwa kwenye mfumo wa ufalme wetu, lazima tuyang'oe kwa jina la Yesu. Kwa lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia, usipolishughulikia utakwama. Kwa lazima uangalie, wewe ndiye Musa, baba yako ni Mlawi, mama yako ni Mlawi. Laana au roho inayofuatilia kabila lenu ni hasira. Katoto kanazaliwa hata kabla akajaanza kuongea kanajua kukasirika. Hujawahi kuona kitoto kidogo kinakasirika mpaka kinarusha miguu? Kwa kama katoto kanaweza kuzira, fahamu kuna shida. Kwa hasira nyingine tulizonazo tumezinyonya. Kuna maroro yako yanakufuatilia pamoja na Bwana asifiwe, na unajua hii roho hii nikizubaa Kanani siingii. Wengi tumekosa kazi, wengi tumekosa ndoa, wengi tumekosa maisha kwa sababu ya tabia zinazotokana na asili ya kuzaliwa soko. Sasa wengi mnafahamu mwaka huu, nikisema mwaka huu maana yake kuanzia mwezi wa 12 tuna jambo letu. Na jambo tulilo nalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo lime ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna magenerator, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili.
Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi. Kwa nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Dola 450,000 ukipiga haraka haraka ni kama 1 bilioni. Kwa hiyo sasa gari ile tunalokwenda kulinunua ni lenye thamani hiyo. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki, kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,600,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000 nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku, zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku, kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Kwa naamini kila mmoja sasa humu ndani na wale wanaonisikiliza kwenye televisheni tunaweza kuelewana. Unanisikiliza kwenye redio, tunaweza kuelewana kwamba tuna jambo la kitaifa la kwetu sisi. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Nataka niseme nini? Usiku nilipokuwa naombea hili jambo, kusema kweli nilikuwa sijawahi kujua kama kuna application kwenye simu inaitwa Changia. Kwenye 150 ile ukiweka 00, ukienda ile kwenye hela kule, si namba 6 si namba 7, ukifungua kule ndani unakuta kuna kitu kinaitwa Changia. Changia kwenye nini? Kwenye sherehe moja hapo ni ya dini. Nikachagua ya dini. Kwa nilipochagua ya dini wakasema weka namba, nikaweka namba yangu ya Voda. Wakanipa namba ya kuchangisha. Kwa namba ya kuchangia kwenye simu unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye changia namba, sadaka yako itafika. Andika 84 95 99 4. Changia namba 84 95 99 4. Ukiingia huko ukachangia, litakuja jina langu Florian Josephat Katunzi Christos. Kwa hiyo ni namba ya kuchangia. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote Ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.